Hongera kwa wanasimba, hongera kwa wadau wa michezo ambao wote walifurahia kile ambacho Simba Sports jana ilifanikiwa kukitwaa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipo na mzee Masatu hapa, yeye asubuhi za leo nimemsikia akiimba muda anaingia stesheni. Pengine labda alifurahishwa zaidi na kile ambacho kilijili pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Alaika salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Leta habari. Sasa mimi leo sitakuongea sana sababu leo nina furaha kubwa kwa sababu nina za ndani kabisa leo.
Za ndani leo nazo mzee wangu.
Leo za ndani kabisa ninazo. Habari nilizokuwa nazo, tajiri kakasirika.
Tajiri gani tena?
Tajiri Tanzania si mmoja tu bana. Ukisikia anatajwa tajiri ni Mo peke yake.
Okay. Sasa nikajua enda tajiri unazungumza wa Azam, wa Yanga.
Watu Azam hayumo kwenye majarida ya kitajiri ya Kiafrika, hayumo bana.
Ayumo
Wewe ukizungumza tajiri unazungumza mmoja tu.
Mohamed Dewji.
Bas.
Eh bana.
Mtoto mdogo Mo. Yaani kitendo kile nilichokisikia mimi kinatisha sana. Kinatisha sana.
Ni kipi hicho ambacho umekisikia?
Asema atumie hela ya Tanzania tena kwenye Simba.
Mo atumie hela?
Atumii tena za Tanzania tena. Anakwenda kuchukua, anakwenda kufungua kabati la dola. Sijui anakuja uzuri, ataleta wazungu, sio ataleta watu gani sijui. Yaani mimi nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi sielewi.
Yaani uliposema itumii fedha ya Tanzania nikajua amesusa tena.
Atumii, anatumia dola. Anatumia dola tu. Hizi za Kitanzania mtamzoea.
Yaani ni kwamba amefurahishwa na kile ambacho kimetokea jana.
Kilichofanyika jana kafurahia sana. Kafurahia mno. Kwa hiyo sasa hivi yeye hela Tanzania kabati analifunga na kwenda kufungua kabati la dola.
Ni dola tu sasa.
Na watu mtapiga kelele sana.
Dirisha kubwa la utajiri.
Anasema mmetaka kumzoea. Sasa nataka kuonyesha kama yeye zile anazo nyingi.
Dola hizo sasa unazozizungumzia.
Brother, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, ligi iishe mapema, alafu angalie vyuma vinavyokuja.
Ukiachilia mbali matokeo ya alama tatu ambayo mmeyavuna kwenye mchezo wa jana, kipi ambacho umefurahishwa nacho zaidi? Weka mbali zile alama tatu.
Mimi kilichonifurahisha zaidi ni performance ya vijana wale. Performance ya ile vijana kwamba morali wao, kwa sababu kwa mara ya kwanza naiona lineup ya Simba ina wazawa sita. Folena wanne tu, goalkeeper Chamalon,
Ngoma, Kanuti
Profesa Ngoma na Kanuti. Unanielewa?
pamoja na Fred Mike
Na Fred Michael, mtu tano. Waliobaki 11 wameunguruma wazawa. Unanielewa? Wameunguruma wa vijana. Nimshukuru Mgunda kuonyesha wazi kwamba ni mwalimu mkubwa. Ni mwalimu mkubwa. Hata Gamondi anatakiwa ajifunze kwa yule bwana.
Gamondi Miguel
Mwingine anatakiwa ajifunze kwa nani?
kwa Juma Ramadhani Mgunda.
Yule anasafia nyota za nani mwalimu alio za Nabi. Hakuna mchezaji mmoja wa Yanga aliyemtoa chini akaja kaingiza kwenye kikosi baada ya kulisi kile kikosi. Simtaje wa Yanga yupo fulani katoka kamleta.
Ndo, kwani hawa wakina Stefan, wakina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua yao kwa
Wote wametoka kwa Nabi, wote kwa Nabi, wote. Wote amelisi kikosi kizima kile. Kalisi.
mikoba ya Nabi.
Sasa niambieni aliyemuingiza nani? Kwamba mzao aliyemtengeneza fulani kamleta.
Gwede.
Gwede mgeni. Gwede nani mzawa? Sasa kuna mtu professional nani mwenye CV kubwa kwa wachezaji wa Yanga kumpita nani? Nani? Mkude. Nitajie mchezaji yoyote aliyoko katika Yanga yote wataje mwenye CV kubwa kuliko Mkude. Nitajie mmoja. Acheni jamani mambo yenu bana. Kwa uwezo, kwa experience ya mechi zote zilizocheza zilizokuwa nyingi, hakuna kumfikia Mkude katika Yanga nzima yupo. Yule mwalimu hamna. Gamondi akasome kwa Mgunda.
Masatu, ulimzungumza vyema zaidi Abdelhak Benchika na ulikuwa ni moja ya watu ambao unajivunia kuwepo ndani ya kikosi chako cha Simba Sports, na hata kwenye michuano ya Mapinduzi ulikuwa ukimpa maua yake sana, lakini kwa hivi sasa wengi mmekuwa mna mashaka profile yake mnaiheshimu, lakini ni kwamba ameshindwa kufikisha Simba ambapo mlikuwa mnahitaji. Lakini sasa hivi mmehamia kwa Ramadhan Juma Mgunda na kumpa maua yake. Unadhani nini kinapaswa kufanyika Ukiachilia mbali kwenye benchi la ufundi ambalo hivi sasa linakaimiwa na Juma Ramadhani Mgunda, lakini anapaswa kufanya nini ili aendelee kuaminika na Simba imkabidhi kikosi?
Mimi nafikiri sitaki kumvunjia heshima ya Benchika. Bado nitamheshimu, ni mwalimu mkubwa barani Afrika, ni mwalimu mwenye taaluma kubwa sana. Kuna mwalimu wa shule ya msingi, kuna mwalimu wa sekondari, kuna lecturer chuo kikuu, si ndio? Kwa ni vitu ambavyo
Vinaachana.
vinaachana. Na kuna kitu kinaitwa bahati katika maisha. Mwalimu Benchika kakosa bahati kwenye Simba. Lakini hatuwezi kusema ni mwalimu mdogo hata kidogo, hatuwezi kumkosea adabu hata kidogo. Ni mwalimu mkubwa sana Benchika, na wana Simba tunamheshimu sana kwa taaluma yake. Na hatutaki sisi, sio kwamba tuna nini, lakini kulingana hali tuliyokuwa nao kwa wakati huu tuliokuwa nao, yeye hayupo. Mgunda ameonyesha uwezo mkubwa. Hatujamkataa sisi Benchika. Benchika kosa bahati na Simba. CV yake ni kubwa, taaluma yake ni kubwa, tunamkubali. Ni mwalimu bora kabisa. Miongoni mwa walimu bora wa kuja Simba, Benchika mwalimu bora. Lakini kakosa bahati kwenye timu yetu. Kakosa bahati kwenye timu yetu. Sio, unanielewa? Sisi hatujamkataa kama ni mwalimu bora. Lakini uwezo wa Mgunda alioonyesha kulingana na hali tulivyokuwa nayo. Blaza, ukimuona mtu kamtibu chizi alikuwa anashinda jalalani, akapona ukamkuta kavaa suti, usikasirike.
Takiwa mpongeze huyo mtu
Utakuwa mpongeze. Lakini watu kapigwa Azam peke yake. Na mimi ningekuwa na uwezo kuweza kuomba kwamba mechi ya Yanga na Simba irudiwe, tungeomba irudiwe.
kwa sababu ya uwepo wa Juma Ramadhani Mgunda.
Kwa jinsi vijana waliotengeneza wachezaji 15 waliowapata kwa sasa hivi, hawa ndio wenye mola na kuipigania Simba.
Tulizungumza na ukaujulisha umma kuwa kuna wachezaji ambao unadhani kuna namna moja au nyingine ni kama hawapo sawa na timu, na ukatumia neno kuihujumu timu. Kwa wachezaji ambao unaona walikuwa mwenendo wao sivyo ndivyo sivyo.
Hiyo nitafute nikitoka Dodoma. Nikitoka Dodoma nitafute. Kila kitu nitakupa.
Kuna jambo ambalo unalifuatilia au ni vipi?
Sana. Ni sana. Wewe nitoke Dodoma. Ukiona nimalizana Dodoma Jiji, nitafute afu nitakupa.
Fred Felix Minziro Katalaya, Baba Isaya Majeshi, hajawahi kuwa mwalimu mwepesi kwenye mechi zake. Young Africans wameshuhudia hilo, si kule nyumbani na hata hapa wamepata tabu kuzichukua alama tatu kutoka kwao. Unakwenda kukutana nao na wapo katika ardhi yao ya nyumbani. Unatazama vipi game itakavyokwenda kuwa huko Kagera?
Siku zote Simba na Kagera ni mechi tafu. Acha Felix Minziro. Na kwanza huyu jamaa kwa mara ya kwanza sijajua. Yaani kwa mpira alionyesha juzi na Yanga mpaka nikasema ni yeye au mwingine. Kwa sababu tangu nimfahamu Felix Minziro ni kwa mara ya kwanza katenda haki kwenye mechi ya juzi na Yanga.
Unamaanisha nini?
Ana mapenzi, hakuna mtu anaipenda Yanga katika maisha yake yote kama Fred Felix Minziro hayupo. Yeye anaipenda Yanga kufa. Na sisi tunajua tunakwenda kukutana upinzani mkubwa sana ndani ya Kagera. Tunalijua hilo kwa kuwa tunamjua mwalimu, tunakwenda kukutana naye tunamjua. Unanielewa? Tunamjua vizuri kwamba tunajua mechi ile ni ngumu, lakini itakuwa ni nzuri, ina ushindani, lakini kuchukua pointi tatu lazima nichukue. Pointi tatu lazima nichukue kwa Kagera.
Umezungumza asubuhi na nimeisikia kauli ulioizungumza. Kwa kuna vitu viwili vya kuogopwa, na ukasema ni Hidaya na Simba Sports. Lakini wanayanga wanajiuliza, Simba Sports kwenye mbio za ubingwa bado anajipa nafasi au nafasi ni ya Young Africans peke yake?
Unajua kuna kitu kimoja. Mimi sitaki nimtoe Yanga kwenye ubingwa. Bado hesabu zangu nampa. Lakini ligi haijaisha. Ligi ilivyokaa ni mbaya. Yanga anakwenda kukutana timu zinazoshuka daraja. Zinakubali kushuka.
Wakina Mtibwa hao sasa.
Kwa hiyo mechi sasa hivi tunazokwenda nazo ni ngumu.
Tena ogopa mtu ambaye anataka kwenda kushuka daraja, ogopa sana. Jana kuna mtu kachukua goli 3 jana. Si unaelewa?
Vizuri tu ametulia.
Kwa hiyo mkoa umesimama. Hivi kwa watu wa Morogoro wanataka kukosa timu? Mkoa wa Morogoro ni nani Makala?
Sidhani kama Adam Malima
Ni Malima. Anakubali Malima kukunani? Kukosa timu kwenye mkoa wake?
alishaitisha mpaka vikao pale.
Sasa acha tuangalie itakavyokuwa. Inaweza kuwa unatoka Lindi kuingia Dar es Salaam ukaishia Somanga. Kuna watu wametoka Lindi kuja wameishia Somanga, barabara imeenda na maji. Unaweza kusimama hapo hapo mpaka
Ni nafasi ya mwalimu mzawa kupewa nafasi zaidi ya kukinoa kikosi kama kocha mkuu na si kaimu kocha mkuu
kipi hicho?
kwa Simba Sports ambaye hivi sasa ina kaimu kocha mkuu ambaye ni Juma Ramadhani Mgunda.
Tusubiri Mungu na sanamalizia mechi zilizobaki. Acha tuangalie, nimekwambia acha tuangalie tufike mwisho. Mimi nikitoka Dodoma nitafute.
Utazungumza aidha apewe au asipewe.
Ile akipewa ni sawa. Si mwalimu yule. Akipewa ni sawa.
Ni sawa.
Asipopewa ni sawa. Atabaki kuwa mtu wetu wa karibu na timu yetu. Unajua leo hii narudia kuambia Yanga kama Gamondi anaondoka, wa kwanza kwenda pale ni Charles Boniface Mkwasa. Yaani umeona Boniface kama hakuna mtu anayemuimba, lakini kama inatokea tatizo lolote la mwalimu Yanga, wa kwanza kwenda pale Charles Boniface Mkwasa. Kila timu ina mtu wake. Si unaelewa? Kila timu ina mtu wake wa kusubiria. Unanielewa? Hata wewe ulivyo kwenye maisha yako unajua kabisa mimi kama nakwama lazima simu yangu nipige kwa fulani. Ndio mfumo maisha ulivyo.
Lipi sasa unalo la kuambia wadau wa michezo gemu inayofuata kama ulivyozungumza si mchezo rahisi na ni mechi ya ugenini, safari ya kuzitafuta kilomita kadhaa kuifikia ardhi ya Kagera. Na lipi unaloambia wadau wa michezo?
Simba ni timu kubwa. Hatutakiwi kukata tamaa, tushikamane kama tulivyoshikamana na kusupport timu yetu kama tunavyofanya sasa hivi, lolote linaweza kupatikana.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Nashukuru sana ndugu yangu.